Hongera Mheshimiwa Rais kuwa chachu ya mabadiliko ya utendaji na ufanisi na utawala bora.
Taasisi zilizopo chini ya Ofisi ya Rais zinapaswa kuwa mfano wa kuigwa kiutendaji na kimaadili, kwa sababu serikali na jamii kwa jumla zinaitazama Ofisi ya Rais kama kioo cha kujipima. Nawasihi sana kila mmoja ajione kuwa ni sehemu ya kuitunza heshima ya Ofisi ya Rais. Chuo cha Utumishi wa Umma Tanzania ni moja ya taasisi zilizo chini ya Ofisi ya Rais. Chuo cha Utumishi wa Umma ni moja ya taasisi ambazo waziri wake rais wa nchi hii. Mimi naomba mshikamane, solidarity. Hata vile vyama vya wafanyakazi wana wimbo wao solidarity forever. Kama hamwezi kwenda kuimba kwenye tukta kule solidarity forever, wakati humu ndani hakuna solidarity. Rai yangu kwenu, mfanye kazi kwa umoja, mshikamano. Ninawaomba watumishi wa umma kuheshimu sheria. Watumishi wa umma tunapaswa kutumia sheria, kanuni na taratibu zilizopo katika kutekeleza wajibu wetu. Nawaomba muepuke kumnyanyasa mwananchi au mtumishi mwenzako kwa misingi ya jinsia, utamaduni, kabila, dini, itikadi za kisiasa, utamaduni, ulemavu na kadhalika. Baada ya kusema haya, ndugu zanguni, mimi napenda kwa mara nyingine tena kuwaasa kuwa na ushirikiano, kuheshimiana, kuzingatia sheria, kanuni, taratibu, miongozo na maadili ya utumishi wa umma katika utendaji wenu wa kazi. Baada ya kusema haya, nawashukuruni sana sana. Nilikuiteni nikupeni hali juu ya chuo chetu, nini tumefanya, na nimekuelezeni nini rais pamoja na mimi waziri wake tunategemea kutoka kwenu. Tunategemea mabadiliko, tunategemea timu inayoshirikiana, tunategemea timu inayotekeleza malengo ya kuanzishwa kwa Chuo cha Utumishi wa Umma. Baada ya kusema haya, nawashukuruni, asante sana.
Waziri, Katibu Mkuu pamoja na meza kuu pamoja na watumishi wenzangu, yote ambayo umeyazungumza tumeyasikia na tunakumbuka andiko moja linasema Musa alipopewa zile amri akazipeleka kwa wana wa Israeli, na walisema tutatii kama ambavyo alielekezwa na Mungu. Lakini basi kwa context ya kiutawala sisi tumeyapokea, tutayafanyia kazi, na tunashukuru mno kwa kuja kwako, maana neno la mtu mzima ni dawa kwetu. Tunashukuru na tunakupongeza sana kwa nafasi hii adhimu kwa kuja kwetu. Tunakushukuru sana.
Hongera Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya utumishi na utawala bora kwa utendaji mzuri. Hakika utendaji wenu unaboresha utumishi wa umma nchini. Kuendana na kauli mbiu ya Rais, hapa kazi tu.